Rais Kikwete amesema hayo jijini Dar es Salaam kwenye maadhimisho ya kitaifa ya siku ya watu wenye ulemavu duniani, ambapo amesema asilimia 10 ya Watanzania wamo katika kundi la watu wenye ulemavu na serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha haki zote za msingi zinatolewa.
Ombi langu na jambo ninalokumbusha tu kwa viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu ni kuhakikisha kwamba kanuni za matumizi ya fedha zinazingatiwa ili fedha hizi zifanye kazi iliyokusudiwa. Kwa fedha za umma tutahakikisha kwamba zinakaguliwa inavyostahili, maana fedha za umma ukipewa ni lazima taarifa itolewe ya jinsi zilivyotumika. Kwa hiyo wakaguzi watakapokuja, msiwaone kama wanakuja kuwaingilia, hapana, ni wajibu tu wa kazi kujua kinachostahili, kwamba kilichokwenda wapi, kimetumika vipi.
Akimkaribisha Rais, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Daktari Hussein Mwinyi amesema serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya watu wenye ulemavu ikiwa na lengo la kuboresha na kuongeza miundombinu ikiwemo kuongeza vyuo vya mafunzo na kuasisitizia kuchangamkia fursa zinazotolewa ili kuhakikisha kundi hilo linakuwa na uwezo wa kujikwamua kiuchumi na kuleta maendeleo kwa taifa.
Kwa kutambua umuhimu wa vyama vya watu wenye ulemavu na taasisi nyingine zinazotoa huduma kwa watu wenye ulemavu nchini, wizara yangu inatoa ruzuku kila mwaka ili kuvijengea uwezo viweze kutoa huduma bora kwa watu wenye ulemavu. Hata hivyo, wizara inatoa ruzuku kwa kadri ya bajeti inavyoruhusu.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA, Bwana Amon Anastasi, mbali na kufurahishwa na siku yao hiyo, amesema bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu isiyokuwa rafiki kwa walemavu.
Ni kuhusu miundombinu ambapo tunapendekeza sisi jamii ya watu wenye ulemavu kwamba serikali yako kupitia SUMATRA ihimize kwamba vyombo vyote vya usafiri vya nchi kavu na majini na angani vinavyoagizwa kwa ajili ya matumizi hapa Tanzania kwa umma ama vinavyotengenezwa hapa nchini vizingatie viwango vya ufikikaji vya kimataifa ili kuwawezesha Watanzania wenye ulemavu waweze kuvitumia.
Nao baadhi ya watu wenye ulemavu waliohudhuria sherehe hizo wamelalamikia kupanda kwa gharama za kununua vifaa mbalimbali ikiwemo viungo bandia na kuendelea kuiomba serikali kuliangalia upya swala hilo.
Treni ya Mwakembe sisi walemavu hatuwezi kuipanda. Yaani nilikuwa natafuta sana sehemu ambayo niipate niizungumzie hii treni ya Mwakembe. Wito ambayo nipenda nitoe kwa serikali isipende kukamata walemavu ambao wanaona barabarani. Kwanza wamuulize ni kitu gani ambacho anahitaji afanyiwe, ni kitu gani apewe ili atoke pale kukaa barabarani, lakini sio kufika tu kumkamata na kuanza kumpiga piga. Huwezi kujua yule amekosa nini.
Mimi kwanza napenda kuwashukuru sana kwa sikukuu ya leo, kwa waheshimiwa kuja kutuona, wametuunga mkono, yani tunajua kwamba wametuheshimu. Ila nachoomba watufikirie sana vifaa vya walemavu, bei vimepanda, hata wafadhili wanashindwa jinsi ya kutununulia, tunapata shida ya kutumia.
Katika maadhimisho hayo, Rais Kikwete alikabidhi vyeti vya kutambua michango ya taasisi, asasi na watu mbalimbali kwa watu wenye ulemavu pamoja na kuzindua alama za walemavu za barabarani. Ni maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani yaliyofanyika kitaifa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, huku kauli mbiu ikiwa ondosha vikwazo na jenga jamii shirikishi kukabili unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu. Kutoka katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silem wa ITV.